Asante kwa kuendelea kusalia pamoja nasi. Karibu tuweze kutazama kile ambacho kimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Na sasa tuanzie huko nchini Italia ambapo kocha mkuu wa kikosi cha Inter Milan Simone Inzaghi, baada ya kuhusishwa kujiunga na kikosi cha Manchester United, ameweka wazi kuwa kwa sasa mipango yake ni kukinoa kikosi chake cha Inter Milan. Inzaghi kwa sasa anaongoza ligi na kikosi chake cha Inter Milan kwa takribani alama 11 mbele ya timu inayofuata katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu nchini Italia, yani Serie A. Nitanukuu maneno ya Simone Inzaghi: najihisi vizuri hapa, klabu hii, vijana hawa na mashabiki wake. Hakuna sababu ya kuongelea hilo. Bado tuna miezi mitatu ya kuweka akili yetu kwenye ushindi. Hatujali chochote, klabu yote inatutaka tuendelee kucheza kama hivi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka huko nchini Italia, vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kuwa kocha huyo licha ya kuhitajika na Manchester United, lakini pia Liverpool na Barcelona zote zimeunga tela kumuhitaji kocha huyo. Ikizingatia majira ya joto, timu hizo zitakuwa hazina makocha, kwa maana makocha wao wote wawili wametangaza kuondoka kwenye vikosi vyao. Inaelezwa kuwa Inzaghi ana furaha ya kuendelea kusalia Inter Milan na anatarajiwa kuongeza mkataba hadi mwaka 2027. Kwa sasa tuelekee huko nchini Uingereza. Nyota wa klabu ya Manchester City Erling Haaland kuelekea mchezo wao dhidi ya Liverpool ametanabaisha kuwa moja ya watu wanaotamani kukutana nao ni nahodha wa Liverpool Virgil van Dijk. Haaland amemwelezea Virgil van Dijk kuwa ndiye mlinzi mgumu zaidi na anapenda kukutana na walinzi wagumu kama yeye ili apime uwezo wake halisi. Nitanukuu maneno ya Erling Haaland akimzungumzia Virgil van Dijk. Ni mtu muhimu sana Liverpool. Nimemuona kwa muda mrefu, anapambana sana na ni mtu poa sana, ni jini, lakini napenda kucheza mbele ya wachezaji kama yeye kwa sababu hapo ndio unapojipima. Naweza kusema utakuwa mchezo mzuri sana. Alizungumza hivyo Erling Haaland. Manchester City itashuka dimbani Jumapili hii ugenini kuikabili Liverpool kwenye dimba la Anfield, na vita kubwa inatazamiwa kuwa kati ya Virgil van Dijk na Erling Braut Haaland ambaye kwa sasa ana mwendelezo bora sana wa kufunga nchini Uingereza. Taarifa nyingine inatokea hapo hapo nchini Uingereza ambapo kocha mkuu wa kikosi cha Manchester City Pep Guardiola ameweka wazi kuwa kocha wa zamani wa Leeds ambaye kwa sasa anaifundisha timu ya taifa ya Uruguay Marcelo Bielsa kuwa ni miongoni mwa makocha hatari zaidi duniani. Pep amesema kuwa kwa namna kocha huyo anavyopambana na anavyofundisha anaweza kubeba mataji mengi makubwa kama angekuwa anafundisha timu kubwa zenye kila kitu. Guardiola ametolea mfano kama Bielsa angepewa klabu kama ya Barcelona, basi kocha huyo angebeba mataji mengi sana na yeye angeenda kuifundisha klabu ya Leeds, asingeipandisha daraja kama alivyofanya Bielsa. Nitanukuu maneno ya Pep Guardiola akimzungumzia Marcelo Bielsa. Mpeni Barcelona na mtaona namna anavyoshinda mataji. Nipeni mimi ile Leeds United, bado nitaendelea kusalia Championship, nisingepanda daraja. Hayo ni maneno ya Pep Guardiola ambaye anaifundisha klabu ya Manchester City kwa sasa ya nchini Uingereza. Kwenye historia ya Pep Guardiola kuwa kocha mkubwa duniani, alipita kwenye mikono ya kocha Marcelo Bielsa na alimfuata nyumbani kwake, kisha Bielsa akampa mbinu za namna ya kuwa kocha bora. Hivyo hadi kesho Pep Guardiola anauhusudu sana uwezo wa kocha Marcelo Bielsa na anaamini kuwa huyu ndiye kocha bora zaidi duniani. Tumalize habari za kimataifa kwa kutazama kila ambacho kimejiri huko nchini Argentina. Bana, kuna story ambayo imetikisa sana vichwa vya habari nchini Argentina na duniani kote kutoka kwa mwanamama mmoja ambaye ana umri wa miaka 90. Story hii iko vipi? Basi endelea kubaki nasi hapa. Mwanamama wa miaka 90 ameepuka kutekwa na kundi la Hamas baada ya kuwaambia kuwa ametoka nchi moja na nyota wa mpira wa miguu duniani Lionel Messi, yaani nchi ya Argentina. Mzee huyo alisema kuwa baada ya wanakikundi hao kutaka kuwateka, aliwauliza kama wanaangalia mpira na wakajibu kuwa wanaangalia, kisha akawaeleza kuwa anatoka nchi moja na Lionel Messi. Baada ya maelezo hayo, bibi huyo anasema alifurahi sana mwanakikundi huyo wa Hamas na baadaye akamshika bega kisha kumwambia aonyeshe alama ya upendo, na wakapiga picha pamoja, na mwisho watekaji wakaondoka na kumwacha yeye na familia yake salama. Nitanukuu maneno ya bibi huyo: nilimuuliza unaangalia mpira? Akasema anapenda, na nikamwambia nimetoka nchi moja na Messi. Alishangaa sana na kuniambia kuwa anampenda sana Messi. Akawa ameweka mkono wake begani kwangu, akanipa bunduki yake na kuniambia nionyeshe ishara ya upendo, na akapiga picha na mimi. Mwanamama huyo anayejulikana kwa jina la Esther Cuneo kidogo apelekwe Gaza pamoja na wanafamilia wengine 8, lakini baada ya kutaja jina la Messi akawa ameachiwa Salama. Hiyo ni moja kati ya stori ambazo zimetikisa sana vichwa vya habari duniani kwa siku hii ya leo. Endelea kusalia hapo, inayoitwa Ramasedro, tuko pamoja na wewe.